Naitwa Maida Waziri, nimekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kitabu cha dada yetu Madiha. Wanawake wengi ambao wamehudhuria katika mkutano huu kutoka katika nchi mbalimbali, majirani zetu Kenya, Uganda pamoja na wapi
Mombasa.
Na Mombasa. Ya, wamefika hapa. Kwa kweli tumeangalia hichi kitabu ambacho kinaonyesha safari ya dada yetu Madiha. Alipita katika changamoto nyingi sana. Maisha yanakuwa yana ups and down nyingi, lakini wanatakiwa kusimama imara. Ametuonyesha uthubutu wake, ametuonyesha utayari wake, ametuonyesha commitment kubwa ambayo alianguka, akanyanyuka, akaanguka, akanyanyuka. Alipata changamoto nyingi, changamoto za kivita, changamoto za kijamii, changamoto za mahusiano, lakini bado ameweza kusimama na leo amekuja hapa kutuonyesha sisi Watanzania kwamba kutuhamasisha kuinua cheche zilizoko ndani yetu au dhamira zilizoko ndani yetu tuweze kuzitoa na kufanya mambo makubwa kama yeye ambapo ametushirikisha hadithi yake leo. Kila mmoja wetu ameona ni kisa cha kusisimua, kisa cha kutisha. Nachotaka kusema kwamba kwenye mafanikio kuna changamoto nyingi ambazo zitakupata, unapaswa upambane nazo, usikate tamaa. Unanyanyuka pale ambapo unaanguka, unafanya mpaka unafikia katika mafanikio yako. Kwa kweli kitabu chetu hiki kimeonyesha mambo mbalimbali yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia, yanayohusiana na usawa katika ngazi mbalimbali, na tunaona hata katika serikali yetu ya awamu ya sita kwa sasa hivi, mama yetu Samia Suluhu Hassan yuko pale juu.
Helen Wataro Okoijel, na mimi ni mmoja wa wale ambao tumepata bahati ya kupitia kitabu kabla hakijachapwa. Na kikubwa ambacho nimekisoma kwenye hichi kitabu, na ninawasihi watu wote watakaosoma hichi kitabu, ni kupitia sio tu maandishi yaliyoandikwa pale, bali kusoma zaidi ya unachokiona. Kwa mfano, hichi kitabu kinaelezea kwa upana wake jinsi mwandishi ambaye ni Madiha, ni mama, sasa hivi ni mama, lakini alipoanza kupitia maisha yake alikuwa bado ni msichana, jinsi alivyopita kwenye misukosuko ya kuwa mwanafunzi, lakini baadaye kuwa binti ambaye ameolewa, kupata mtoto na kupita kwenye vita kwenye nchi ambayo imekuwa na vita kwa takriban miaka 10, na jinsi nimeelezea ili muweze kuelewa kwamba kikubwa tunachokipata pale ni maudhui ambayo tunayatafsiri, kwani vita sio kwamba ni watu kupigwa risasi au kutokea na mafarakano baina ya makundi mbalimbali kwenye nchi au nchi mbalimbali, lakini vita inaweza kutokea ndani mwetu sisi. Mimi binadamu nimesimama hapa, nina vita vingi katika maisha yangu. Kila mmoja wetu tuna vita ndani mwetu, nifanye nisifanye, hiyo ni vita. Nichukue maamuzi haya au maamuzi yale, ni vita ndani ya nafsi yangu.
Mimi ni mshauri wa masuala ya saikolojia. Ninapoangalia hiki kitabu, nimepata nafasi ya kukisoma kwa ajili ya special review. Ni kitabu ambacho kinamfunua kila mtu ajijue yeye ni wa namna gani. Wengi huwa tunakazana kuwajua wengine, halafu hatujijui sisi na ni nini kinatufanya kinatupa nguvu ya kwenda. Bahati mbaya, ukiwa unapelekwa na nguvu za wengine, mambo yanakuwa magumu. Nikiangalia determination, yani ile nguvu ya mimi kuamua nataka kufanya moja mbili tatu, ambayo imeonyeshwa na mwandishi wa kitabu, ni namna ambayo kila mtu anatakiwa aijue hiyo nguvu ndani kwanza. Ukishaijua ujue unaitumia namna gani, na unaitumia namna gani kwa kuleta amani zaidi, kwa kujenga dunia iliyo bora na kujenga maisha yaliyo bora. Kila siku napenda kusema issue ya self love. Penda nafsi yako, ijaze nafsi yako, ili unapotoa upendo utoe upendo unaojua kwanza. Na wakati ukitoa upendo unaojua usilalamike, kwa sababu unacho kingi. Ukiwapa wengine mnashare yale mapaji ambayo mmepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi, unapokuwa na uwezo wa kujipenda peke yako, unapotoa huishiwi nguvu. Hatuwezi kunywa maji kutoka kwenye kikombe ambacho ni kikavu.
Kwa hiyo na sisi wenyewe tunatakiwa tutambue na tugundue kwamba maisha yetu yanaanza na sisi. Tusiangalie mwingine wa nje kwanza, lakini anza na wewe, tengeneza dunia yako nzuri, ndio utaweza kufanya mabadiliko kwenye jamii kubwa. Kitu kikubwa kilichonifundisha kwenye hiki kitabu ni kwamba hata iweje, ukiwa na determination, kile ulichokipanga kukiona lazima itatokea, kwa sababu nguvu yako ya ndani itakufanya hata ukikutana na changamoto, hata ukipigwa mpaka ukapoteza mwelekeo, utakapoinuka, kwa sababu determination iko ndani yako ya kufanya kile unachotaka, utaendelea tu. Ndio pale tunaposema kwamba kama wewe ndio steering wa maisha yako, steering hafi mpaka sema ikamilike, na kila mtu alibebe hiyo.
Sawa, asante sana, umeongea vizuri.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.